Kitabu cha Injili ya Yohana mlango wa 8 mstari wa kwanza mpaka wa 11. Injili ya Yohana mlango wa 8 mstari wa kwanza mpaka wa 11. Na mimi nawatangulia kusoma Injili ya Yohana mlango wa 8 mstari wa kwanza mpaka wa 11. Nawatangulia kusoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kanisa liseme ameni kubwa. Neno la Mungu linasema hivi: walikwenda kila mtu nyumbani kwake, naye Yesu akaenda mpaka mlima wa Mizeituni. Hata asubuhi kuliko kucha, akaingia tena hekaluni, na watu wote wakamwendea, naye akaketi akawa akifundisha. Waandishi na Mafarisayo wakamletea mwanamke aliyefumaniwa katika uzinzi, wakamweka katikati. Wakamwambia, Mwalimu, mwanamke huyu amefumaniwa alipokuwa akizini. Basi katika Torati ya Musa alituamuru kuwapiga kwa mawe wanawake wa namna hii, nawe wasemaje? Nao wakasema neno hilo wakimjaribu ili wapate sababu ya kumshitaki. Lakini Yesu akainama, akaandika kwa kidole chake katika nchi. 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 Kama Biblia hiyo ni ya kwako, unaweza ukapiga mstari na vyombo vimekaa vizuri, unaweza kwenda. Pigieni makofi mtumishi wa Bwana anapoondoka hapa. Akaandika kwa kidole chake katika nchi. Nao walipozidi kumhoji, alijiinua akawaambia, yeye asiye na dhambi miongoni mwenu na awe wa kwanza wa kumtupia jiwe. Akainama tena akaandika, akainama tena akaandika kwa kidole chake katika nchi. Akainama tena akaandika kwa kidole chake katika nchi. Akainama akaandika tena kwa kidole chake katika nchi. Nao waliposikia, nao washitaki Mafarisayo, Masadukayo, waliposikia wakashitakiwa na dhamiri zao, wakatoka mmoja mmoja, wakianza tangu wazee hata wa mwisho wao. Akabaki Yesu peke yake na yule mwanamke amesimama katikati. Yesu akajiinua asimuone mtu ila yule mwanamke, akamwambia mwanamke, wako wapi washitaki wako? Hakuna aliyekuhukumu kuwa na hatia? Wako wapi washitaki wako? Hakuna aliyekuhukumu kuwa na hatia? Akamwambia, hakuna Bwana. Yesu akamwambia, wala mimi sikuhukumu, enenda zako, wala usitende dhambi tena. Tafadhali soma Biblia yako tena pamoja nami, kitabu cha Samueli wa kwanza mlango wa 19. Kitabu cha Samueli wa kwanza mlango wa 19. Samueli wa kwanza mlango wa 19 mstari wa 18 mpaka ule wa 24. Kitabu cha Samueli wa kwanza 18 mpaka 24. Na mimi nawatangulia kusoma tena Samueli wa kwanza mlango wa 19 mstari wa 18 mpaka wa 24. Biblia inasema hivi: Hivyo Daudi akakimbia akajiponya, akamwendea Samueli huko Rama, akamwambia hayo yote Sauli aliyomtenda. Kisha yeye na Samueli wakaenda na kukaa katika Nayothi. Naye Sauli akaambiwa kusema, angalia, yule Daudi yuko huko Nayothi huko Rama.
Basi Sauli akatuma wajumbe ili kumkamata Daudi, na hapo walipowaona jamii ya manabii wakitabiri na Samueli amesimama kama mkuu wao, roho ya Mungu ikawajilia wajumbe wa Sauli, nao pia wakatabiri. Naye Sauli alipoambiwa, alituma wajumbe wengine, nao wao nao wakatabiri. Naye Sauli akatuma wajumbe tena mara ya tatu, na wao pia wakatabiri. Kisha yeye mwenyewe akaenda Rama, akafika kunako kile kisima kikubwa kilichoko huko Seku, akauliza akasema, je, wako wapi Samueli na Daudi? Na mtu mmoja akajibu, tazama, wako Nayothi huko Rama. Basi akaenda Nayothi huko Rama, na roho ya Mungu ikamjia yeye, naye akaendelea mbele huku anatabiri. Akaendelea mbele huku anatabiri mpaka kufika Nayothi huko Rama. Naye akavua nguo zake akatabiri mbele ya Samueli, akalala uchi usiku kucha, mchana kutwa na usiku kucha siku ile. Akalala uchi mchana kutwa na usiku kucha siku ile. Kwa hiyo watu husema, je, Sauli pia yumo miongoni mwa manabii? Andiko jingine kutoka kitabu cha Isaya. Isaya mlango wa 54. Isaya 54:17. Isaya 54:17. Isaya, kitabu cha nabii Isaya mlango wa 54 mstari wa 17. Biblia inasema, kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utahukumu kuwa mkosa. Huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana, na haki yao inayotoka kwangu mimi, asema Bwana. Kila silaha itakayoinuka juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utauhukumu kuwa mkosa. Huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana, na haki yao inayotoka kwangu mimi, asema Bwana. Na andiko la mwisho katika kitabu cha Ayubu mlango wa 19 mstari wa 25 mpaka wa 27. Kitabu cha Ayubu mlango wa 19 mstari wa 25 mpaka 27. Ayubu mlango wa 19 mstari wa 25 mpaka wa 27. Neno la Mungu linasema hivi: lakini mimi najua ya kuwa mteteaji wangu yu hai. Lakini mimi najua ya kuwa mteteaji wangu yu hai, na ya kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi. Na baada ya ngozi yangu kuharibiwa hivi, lakini pasipokuwa na mwili wangu nitamwona Mungu. Mimi nami nitamwona mimi nafsi yangu, na macho yangu yatamtazama, wala si mwingine. Mtima wangu unazimia ndani yangu. Lakini mimi najua ya kuwa mteteaji wangu yu hai, na ya kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi. Hatimaye, na ya kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi, na ya kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi. Amen. Na tutulie tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mfalme wa wafalme, mbingu na nchi zimejawa na utukufu wako, nasi tunakuabudu Mungu wetu. Asante kwa ajili ya jioni ya leo. Asante kwa ajili ya kanisa lako, watoto wako unaowaita kwa majina yao mahali popote pale duniani. Na jioni ya leo napenda kusema na mioyo yetu. Baba, ninakuomba na kukusihi, acha useme na kanisa lako waziwazi. Damu yako ya thamani ikatunenee mema kinyume cha mabaya yote. Uweza wako wa kimbingu na nguvu yako ya ajabu, Acha ikaonekane na kudhihirika katikati ya miungu, hakuna Mungu aliye kama wewe, e Bwana. Baba, saa imefika ulitukuze jina lako, udhihirike na nguvu yako katikati yetu. Tunazivunja roho zote za uasi, mamlaka za giza, nguvu za mapepo mabaya katika ulimwengu wa roho, kila aina ya laana na maagano ya kipepo na hekima yote ya kuzimu na roho ya mpinga Kristo na roho la bumbuazi na wazimu na ujinga na kila kitu kinachozuia neno lako, kila hekima ya kuzimu tunaisambaratisha kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, damu inenayo mema na ikanene mema kinyume cha mabaya yote. Ulitume neno lako jioni ya leo lisikurudie bure, lakini likatimize na makusudi yake, na utukufu wote na nguvu zina wewe hata ukamilifu wa dahari, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Washindi wote waseme amen, na tumpigie Bwana makofi ya shangwe. Haleluya, Bwana asifiwe. Wapendwa mabibi na mabwana, jioni hii ya leo katika siku hii ya 28 ya mfululizo wa maombi yetu ya kufunga na kuomba, na hata sasa tunaendelea na semina yetu ya ndani yenye kichwa kinachozungumza juu ya kuomba na kufikiri, kuomba na kufikiri, praying and thinking. Na hapa tunaangalia juu ya kichwa kidogo ambacho tumetembea nacho katika hoja za kitheolojia, from past to peace, from past to peace. Na ninamshukuru Mungu tena wakati huu wa mafundisho haya, na sisi tunaona mabadiliko ya kawaida kwenye nyumba ya Bwana, from past to peace. Kwa hiyo tumepata nafasi ya kuhudhuria kwa nadharia na kwa vitendo. Hebu punga mkono wako kama unanielewa. Unapata kuelewa kwa nadharia na kwa vitendo, from past to peace. Na hii imenipa faraja kubwa kabisa, kwa sababu watu walioko pale nyuma na waliokuwa mbali sana walikuwa hawawezi kuona hata rangi ya maua yetu sawa sawa, lakini kwa sasa unaweza ukaona hata kala ya maua yaliyoko hapa madhabahuni, from past to peace. Hallelujah. Lakini kile ninachotaka kuzungumza jioni ya leo, nataka kuzungumza kidogo juu ya haki ya Mungu, namna gani ambavyo ukiwa umeanza safari ya from past to peace, ni kitu gani cha muhimu sana katika maisha yako, na pale tunaposema how to become a better you, how to become a better you, tunachoangalia pale ni haki ya Mungu. Na leo jioni nitazungumza kidogo juu ya haki ya Mungu. Waswahili wazuri wamekuwa kila mara ukisikia mtu akisema juu ya haki ya Mungu, haki ya Mungu vile, haki ya Mungu, na wengine hawajui haki ya Mungu ilivyo na nguvu katika maisha ya mwanadamu. Lakini how to become a better you, unahitaji haki ya Mungu kwenye maisha yako. Haleluya. Na haki ya Mungu ni haki ya Mungu kama ambavyo nazungumza hapa, ni haki ya Mungu ambayo inaweza kuendelea na kwenda na maisha yako katika kuleta life changing katika maisha ya kawaida. Haki ya Mungu inabadilisha maisha ya mtu kwa namna ya kawaida na kuleta jambo jipya katika maisha yake. Na hapa tunapozungumza juu ya haki ya Mungu, tuna maana kubwa sana ya kitheolojia ambayo wakati mwingine sio rahisi kufafanua sana ili uweze kuelewa kwa haraka, lakini kile ambacho nasema, mtu yoyote ambaye ameanza safari ya from past to peace, kile ambacho kinakusaidia njiani kama divine power from heaven, nguvu ya kimbingu ya kukuvusha na mkono wa Mungu wa kukushika, kuna kitu tunachokiita katika theolojia haki ya Mungu. Na haki ya Mungu ni haki ya Mungu inayotokana na Mungu mwenyewe. Na katika mara nyingine watu wengi Wakiwa na mawazo na kufikiri. Mmoja aliandika wimbo mmoja unaitwa Cha Kutumaini Sina Ila Haki Yake Mungu. Nikiitwa hukumuni, rohoni nina amani, nikivikwa haki yake, nikivikwa haki yake, sina hofu mbele zake. Nikiitwa rohoni nina amani, nikivikwa kwa haki, sina hofu mbele kwake. Nasimama ndiye mwambani, salama ani. Kuna kuvikwa haki yake, na hiyo inaitwa haki ya Mungu. Na duniani kuna haki ya Mungu. Na haki ya Mungu katika maisha ya kawaida ni sheria ya uumbaji, ni sheria ya asili, haki ya Mungu. Na kama kungelikuwa hakuna haki ya Mungu, watu wengi wangeshindwa kufika kwenye destiny zao, wasingefikia kwenye malengo ambayo Mungu amewakusudia kwa sababu ya mikono ya wanadamu.